Asante kwa neema unatupa tena, asante kwa upendeleo wako, asante kwa vile ambavyo Mungu umetupa siku nyingine njema, asante kwa sababu ya masaa yaliyokwisha kupita. Sasa Bwana, tunajisogeza sisi na mioyo yetu mbele ya madhabahu yako, na kusie Bwana, neema yako, uaminifu wako, ukuu wako usituache. Sasa Bwana, tunatamani kutafakari ujumbe wa neno lako, kusikia ukizungumza na sisi, lakini hatuwezi pasipo wewe kutuwezesha. Tunaomba Bwana ukatuwezeshe, maana wewe ndiye peke yako unayestahili. Sisi hatufai wala hatutoshi wala hatuwezi, lakini palipo wewe tunayaweza mambo yote. Tunakukaribisha katika ibada hii, katika session hii ya pili. Tunakaribisha uwepo wako na kusudi lako la masaa haya mbele yetu likatimilike, e Bwana, likatimilike e Bwana, katika jina la Yesu, amen, amen, amen. Asante sana Praise, Mungu awabariki sana. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jana nilizungumza yale mambo matano ambayo yakifanyika juu ya ardhi au toba hiyo ikipelekwa katika ardhi inaachilia hivyo vitu. Nilisema vitu vitano ambavyo ni muhimu sana, lakini kasikia kusukumwa tu, ilikuwa nimalize, nikasikia kusukumwa niongelee toba juu ya kipande cha ardhi ulichojenga au utachojenga. Kwa nini? Maanake nalo ni eneo muhimu sana, na wakati ninajibu swali jana nilisema kuna uzaliwa wa haki na uzaliwa wa agano, uzaliwa wa haki na uzaliwa wa agano. Pia hivyo kuna mashikilio ya haki kwa ardhi na mashikilio ya kiagano kwa ardhi. Nisikilize, yako mashikilio ya haki. Kwa nini? Kwa sababu umezaliwa hapo. Kwa nini? Kwa sababu wewe kuna vitu ambavyo vimetolewa hapo ulipotoka kwenye hiyo misingi ya uzaliwa, wababu wa babu zako, wa baba wa baba zako, mazingira hayo. Lakini iko vita ya haki katika ardhi kwa sababu hiyo, lakini pia iko vita ya agano ya eneo unaloishi, nayo inaweza kushikilia mambo kadha wa kadha. Vita ya haki ya agano katika kipande cha ardhi ulichopo. Na hapa nisikilize watu wa Mungu, sizungumzi tu kile ambacho unaishi. Ninaposema kuishi, sio kulala na kuamka. Kuishi ni pamoja na pale ambapo unapata mkate wako wa kila siku, daily routine, unaamka kwenda kazini. Hicho kipande unachokifanyia ardhi, hicho kipande cha ardhi unachofanyia kazi, inawezekana kina vitu kinaweza kushikilia vinavyohusiana na wewe, lakini pia kinaweza kuachilia vitu vinavyohusiana na wewe. Ni muhimu kujua kama ni sehemu ya biashara, ni sehemu yako, yani ofisi na nyumba yako havitofautiani sana, kwa sababu unaamka kwenda ofisini, unatoka ofisini kwenda nyumbani. Kwa hiyo kuna ushirika wa hilo eneo ambalo unafanya kazi na eneo unaloishi. Kuna ushirika baina ya eneo lako la biashara na eneo lako unalolala. Kuna ushirika baina ya eneo lako unalowaza kufanya jambo fulani na eneo uliloko sasa. So kuna kitu kinaitwa agano ambacho katika hicho kinaweza kikashikilia au kikaachilia. Vita ya kiagano juu ya kipande cha ardhi ambacho katika hicho ni agano, ni covenant. Kuna wengine katika kazi yao ni miaka fulani wanatakiwa kufanya. Kuna wengine katika biashara yao kuna level fulani ikifikia hiyo biashara haiwezi kukaa hapo ilipoanzia, lazima ihame kutoka hapo kwenda eneo jingine. Ninaeleweka watu wa Mungu? Na hata kazini kuna mtu anaanzia chini, lakini kila siku anavyofanya, kila siku anavyofanya, anatarajia kupata promotion kutoka hapo alipo. Sasa inawezaje kuachiliwa promotion kwenye eneo ambalo limefungwa au limetamkiwa vita juu yako?
Lazima ujue namna ya kushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa nilisema jana, ninakuomba mtu wa Mungu, usikemee, tubu. Usikemee, tubu. Narudia tena, usikemee, tubu. Usikemee. Na kutahadharisha kwa sababu ninajua ninachokwambia. Usikemee. Ishu ya laana ya ardhi au ishu ya matamko ya ardhi haiondolewi kwa kukemea, inaondolewa kwa toba, toba ya kweli. Na nilisema sio maneno, ni moyo ulioungamanika na maneno, yaani ni moyo unaomaanisha kuondoka kwenye hiyo hali, ni moyo uliochoshwa na hiyo hali, ni moyo uliochoshwa na hayo mazingira. Kwa hiyo unaenda mbele za Mungu, unalia kwa toba. Mungu akumbuke, aachilie rehema. Mungu akumbuke, aachilie msamaha. Mungu akumbuke, aondoe mapigo, aondoe uhalali wewe kuondolewa kwenye hilo eneo. Sio vita ya kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe maeneo mawili tu, alafu nitaondoka kwenye hilo eneo. Leo sikutamani kugusa hapo, lakini nimesikia msukumo sana ndani, na mimi ninatii. Mara nyingi nimekuwa nikikwambia mimi huwa ninatii. Okay, Yoshua 6:28, 26. Yoshua 6:26. Yoshua 6:26. Yoshua 6:26.
Yoshua 6:26.
Ndio.
Maandiko yanasema,
Aha.
naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akisema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena ataisimamisha malango yake kwa kufiwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo.
Yoshua 6:26 unasema hivi, naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule. Shikilia, kuna kitu kinaitwa wakati kwenye agano. Wakati ni sehemu ya covenant. Hakuna covenant without time. Hakuna agano bila muda. Agano lolote limefungwa kwenye muda. Yoshua anasema hivi wakati ule akisema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka, mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Mji wa Yeriko ni eneo, ni eneo, lakini agano lililowekwa katika huo mji ili ujengwe tena, anayeinuka kutaka kujenga, moja, analaaniwa; mbili, lazima afiwe. Kwa kuweka msingi lazima mtu afe, kwa kuinua boma lazima mtu afe. Je, kwa kuishi? Kwa hiyo inawezekana kwenye eneo la kazi yako, katika ulimwengu wa roho, wako watu wameiapisha hiyo ardhi juu ya mafanikio ya watu fulani. Inawezekana ni eneo ulilokaa, wako watu wamejifungamanisha maagano na miungu ya kwamba eneo hili liwe ukiwa, atayeinuka kujenga hapa na afiwe. Wakati nasoma Yoshua nilikumbuka kitu kimoja. Hapo ninapokaa mimi, ninapokaa juu kidogo, kuna mtu alikuja akajenga nyumba, na bahati mbaya hatukuwa tunafahamiana na yeye alikuwa Mluteri, hatukuwa tunafahamiana, alikuwa anafanya kazi wizara fulani. Hata mpaka leo ukienda hilo eneo lipo na hiyo nyumba ipo. Wakati anaingia tu, wakati anaingia kwenye ile nyumba, mtoto wake wa kwanza akafariki. Wakati nasoma hii ndo nikakumbuka hii kitu iliwahi kutokea kwenye mazingira yangu. Hajakaa sawa, ameenda kuzika, amerudi, mfanyakazi wake akafa ghafla ghafla. Hatujakaa vizuri, haijapita hata miezi, baba mwenye nyumba akafa. Hivi ninavyoongea, ile nyumba haikaliwi na mtu, iko hapa.
Ninapokaa mimi, yani sio mbali. Sasa nimekuja kukumbuka, niliambiwa kuna kiwanja kinauzwa jirani, yaani ndio nimekuja kukumbuka habari za hiyo nyumba wakati nasoma. Why mtoto wa kwanza amefariki, mfanyakazi amefariki, alafu baba mwenye nyumba amefariki. Yule mama hajairudi ile nyumba mpaka hivi naongea nao. Sasa mimi sitaki kuuliza eneo unaloishi wewe lina kiapo gani chenye uhalali wa madai ya kujengwa. Sitaki kuuliza eneo unalofanyia kazi lina uhalali gani wa kiapo cha madai cha kuinuliwa wewe kwenye hilo eneo. Watu wengi tunapumbazwa na vitu vidogo vidogo, hatushughulikii vitu vya msingi. Sasa kwa sababu hiyo na kwa sababu ya agano hilo ambalo liliwekwa, Yoshua anaweka mbele za Mungu na mbele ya mji, hakuna mtu ambaye angeweza kuinuka kuujenga pasipo kufiliwa na mtoto wake wa kiume, lakini hakuna mtu ambaye angejenga boma pasipo kufiliwa na mtoto wake wa kike. Okay, sawa, unaweza ukasema mimi nimejenga na unaishi, hamna shida, lakini kifo, hakika mtakufa, kwa tafsiri zile tano za kwanza na zile mbili za pili nilizozizungumza. Inawezekana mtoto wako wa kwanza hajafa, lakini kuna mambo yamekaza kama kifo. Inaeleweka? Inawezekana mtoto wako mdogo si katika namna ya kuona vita, lakini automatic kuna vitu vinatokea kwake visivyo vya kawaida. Utaniambia, mchungaji, mimi sijazaa. Okay, sawa. Ardhi unaye au hicho kipande cha ardhi unachokiishi kinazungumza nini juu ya uzao? Okay, ngoja nimalizie tu, nimalizie hapa. Mimi nimekwambia usikemee, tubia. Jana na juzi tumekuwa tukitubu juu ya misingi ya ardhi za kwetu, lakini sasa hatuko huko, tuko hapa. Hapa si kwetu, hapa tumekuja sawasawa na neno la Mungu, enendeni, ondoka nikakubariki. Na anasema katika Yeremia ya kwamba uhamisho huu ni wa muda mrefu, utachukua muda mrefu. Uhamisho huu utachukua muda mrefu. Jengeni nyumba mkaishi ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu hatuondoki leo wala kesho kwenda pengine. Tuko hapa na tumepewa nafasi ya kuwepo hapa. Tunapatumiaje hapa kwa faida ya Mungu wetu? Tunapatumiaje hapa kwa faida ya maisha yetu? Tunapatumiaje hapa kwa urithi wa watoto wetu? Tunapatumiaje hapa kwa uzazi wetu? Unaweza ukanisaidia kuangalia ile Yeremia afu akasomea. Uhamisho huu ni wa muda mrefu. Wakati mmoja anaangalia, mmoja anisomee Isaya 13:19, 22.
Isaya 13.
19 mpaka ile 22. 22, 19 ndio.
Na Babeli, huo utukufu wa falme, uzuri wa kiburi cha Wakaldayo utakuwa kama sokoni hapo alipoiweka nchi.
Rudia tena mstari wa 19, twende taratibu, alafu nifuatilie.
Na Babeli, huo utukufu wa falme, uzuri wa kiburi cha Wakaldayo.
Yaani, nisikilizie hapa dakika chache tu. Inawezekana unao uwezo, inawezekana unayo mamlaka, inawezekana unayo akili. Wakaldayo walikuwa ni watu wenye knowledge za kutosha, lakini kwa sababu umekanyaga eneo fulani, hivyo vitu vyote vinafutika. Yaani lile eneo linafuta, sio wewe ndio unafuta, eneo linafuta. Kwa nini? Kwa sababu halijapewa kupokea vitu vya namna yako. Malizia.
Utakuwa kama Sodoma na Gomora hapo Mungu alipoiangamiza.
Aha.
Hautakaliwa na watu tena kabisa, wala watu hawatakaa ndani yake hata kizazi kizazi.
Aha. Aha.
Walawi hawatapiga hema yake huko, wala wachungaji hawatalala makambi yao.
Aha.
Lakini huko watalala hayawani,
Wakale nyikani, na nyumba zao zitajaa mbuzi. Mbuni watakaa huko, na majini watacheza huko, na mbwa mwitu watalia ndani ya ngome zake, na mbweha ndani ya majumba ya anasa. Na wakati wake u karibu kufika, na siku zake hazitaongezeka.
Hii ni lugha ya picha. Twende rohoni, ni lugha ya picha. Wanasema kuna mbweha, kuna mbuni, kuna vitu vingi vitakaa kwenye hiyo miji. Haiwezekani ukajenga nyumba nzuri lakini mkakosa kuzungumza kama familia kwenye nyumba nzuri. Ni makelele ya mbweha, hakuna mahusiano. Lakini mko kwenu, lakini hakuna mahusiano, hakuna ushirika, hakuna upendo, hakuna kujaliana. Kila mtu anajali cha kwake, kila mtu anatafuta utukufu wake, kila mtu anatafuta heshima yake, lakini hamna heshima ya pamoja. Nyumba ina maana gani? Kwa hiyo ukiondolewa kwenye nafasi yako kwa sababu umekanyaga ardhi ambayo haikubaliani na level ulizo nazo, lazima automatic matokeo yako yatakuwa ni kutokuwa na ushirika kwenye hilo eneo, kutokuwa na ushirika wa watoto na wazazi, kutokuwa na ushirika wa wazazi na watoto, kutokuwa na ushirika wa kiuchumi, kutokuwa na ushirika wa kiroho. Viko vingi vinaweza kuondoka hapo. Sasa wewe mwenzangu, umeshajenga, unatarajia kujenga, una ardhi, unatafuta ardhi. Ninataka nikwambie, cha kwanza kushughulika nacho ni toba. Sasa leo Mungu atakupa nafasi, sijui tunapoelekea, lakini najua Mungu ni Mungu wa neema nyingi. Tubia kile kipande cha ardhi, tubia kile kipande cha ardhi, ili uwezo wako usikung'utwe, mamlaka yako yasiondolewe, nguvu yako isinyonywe. Waluteri wajanja sana, nisikilize. Kwenye liturujia ya Kiluteri kuna kitu nasikia tu nikwambie. Kwenye liturujia ya Kiluteri wanasema before kuanza kuna kitu lazima kiwekwe, kinaitwa jiwe la msingi au jiwe la pembe. Umewahi kujiuliza kwa nini jiwe la msingi au jiwe la pembe? Ni ili kile kinachokuja kukaa kikae katika misingi hiyo. Na pale kwenye jiwe la msingi au jiwe la pembe, leo nawapa siri, huwa wanaweka Biblia na tumwabudu Mungu wetu. Yaani watoto wa kizazi hichi na kizazi kijacho lazima wajue ya kwamba Mungu wao ni huyu na Biblia yao ni hii na ibada yao ilifanyika hivi. Nikuulize wewe, tafsiri ya ardhi unayoishi kwa kizazi chako ni ipi? Yaani ina ardhi hiyo hiyo nyumba inatambulisha nini kwa uzao wako? Inatambulisha habari ya Mungu? Inatambulisha habari ya ibada kwa namna gani? Okay, ofisi yako inatambulisha nini? Kazi yako inatambulisha nini? Biashara yako inatambulisha nini? Ukienda kwa wale wenzetu wale kila kitu kiko wazi, they are not ashamed, hawaogopi, hawaogopi. Kama ni muda wa kuchoma udi they will do. Lakini nyie Wakristo, kuweka tu Biblia mbele unasema wateja hawatakuja. Yaani kuweka ofisini kwako Biblia ikaonekana, unasema hamna, wateja hawatakuja. Aha.
Mstari wa 4 mpaka wa 7. Maandiko yanasema, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, akawaambia watu wote waliochukuliwa mateka, niliowafanya watumwa toka Yerusalemu mpaka Babeli, jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake, oeni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana wa binti, mkaongezeke huko, wala msipunguzwe.
Yes.
Mstari wa Kautakeni amani mji ambao niliufanya kuwa mataifa, mkaombee kwa Bwana.
Kautakeni amani. Haya mengine huko juu nilishayaeleza. Kautakeni amani. Amani inapatikana kwa mazungumzo ya makubaliano, si ni sawa? Yaani hatuwezi lazima tumekubaliana kwamba kwenye hili tutaenda hivi, ndo amani inakuwepo. Lakini nje ya kukubaliana hamna amani. Okay, kama amani ni makubaliano, ni toba. Okay, twende hatua inayofuata. Nafikiri mtasoma nyumbani. Mimi nilitamani nikuonyeshe hayo maeneo leo. Ukipata nafasi, tunapoomba tubia yako kwa kipande cha ardhi, lakini ukifika nyumbani isemeshe hiyo ardhi, isemeshe hiyo ardhi.
Namalizia kwa baba anasema ambao niliwafanya kuwa mataifa, mkaombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani.
Aha. Katika amani yake mji huo ninyi mtapata ofisini, biashara, familia, uzao, watoto, urithi. Halo, halo, natamani nisogee eneo la pili, si sawa? Alafu tukaombe, si ni sawa? Kesho ni ibada, natamani leo nisitumie nguvu kubwa sana wala nisitumie ndogo sana, lakini natamani nimalizie kwa vitu vitatu muhimu, sijui ni vitatu au viwili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mmenielewa? Lakini nimesema hivi, tubieni vipande vya ardhi mlivyo navyo, lakini visemesheni kwa habari ya Mungu wenu, zisemesheni kwa habari ya vile ambavyo mmeviweka, visemesheni kwa habari ya maono yenu. Halo, halo. Ni kama vile unajua sometimes kiroho kama vile unakuwa kama vile huna akili vizuri, eh? Lakini ndio hivyo hivyo, ndio inavyohitajika. Semesha eneo lako ulilopo ofisi, semesha. Kwa nini wewe ukataliwe tu? Yaani kwa nini wewe iwe vita tu? Semesha hicho kipande cha ardhi, futa, alafu mwambie Mungu, ninatamani ardhi hii nizalie matunda, ninatamani ardhi hii niinue, ninatamani ardhi hii nipe promotion, ninatamani ardhi hii inipe uzima, ninatamani ardhi hii inipe furaha, ninatamani ardhi hii inipe amani, ninatamani ardhi hii watoto wa watoto wangu waifurahie. Okay. Si kwenye eneo la ardhi mmenielewa watu wa Mungu? Nimeeleweka au kuna swali eneo la ardhi? Nimeeleweka? Mnaniruhusu nihame sasa? Eneo la ardhi ndio nakuwa nimemaliza kwenye eneo la ardhi. Mmenielewa watu wa Mungu? Ninaweza kuhama au kuna swali eh? Mmeelewa? Naomba niende eneo la pili. Ni muhimu zile hatua tulizozisema mwanzo, usisahau. Jambo la sita, jambo la sita ni katika hakika mtakufa. Jambo la sita, kusongwa na mambo mengi yenye matokeo kidogo. Kusongwa kwa mambo mengi yenye matokeo kidogo. Kusongwa kwa mambo mengi yenye matokeo kidogo. Adamu baada ya kufanya dhambi ya kukosa utii, katika moja ya laana anapata au adhabu anapata, anasema katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari ule wa 18, anasema mstari wa kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 18 anasema michongoma na miiba itakuzalia nawe utakula mboga za kondeni. Michongoma na miiba itakuzalia nawe utakula mboga za kondeni.
Michongoma na miba ni msongamano wa mambo mengi ambao matokeo yake ni kidogo sana. Kwa hiyo ni laana ambayo ilikuwa inamtaka huyu mtu kutokwa na jasho sana, lakini kupata faida ndogo. Nisikilizeni watu wa Mungu, hapa ni lango la mwanaume. Nakumbuka niko lango la pili eh? Nilizungumza lango la mwanamke, sasa niko lango la mwanamke. Mwanaume amezongwa na mavitu mengi, lakini katika uhalisia ukipima matokeo yake sio makubwa. Yaliyo mengi matokeo yake sio makubwa. Anahangaika sana juu ya mali, na hata akizipata mali hana amani. Anahangaika sana juu ya watoto, lakini hata wakiwepo hapati furaha ya hao watoto. Kwa nini? Kwa sababu kila siku wanamfanya kuwa na juhudi ya kufanya jambo fulani. Matokeo ya jasho lake halimpi yeye kujiona ya kwamba yuko safe. Sijui kama naeleweka. Wanaume wengi pamoja na kupambana sana, lakini wanajiona hawana usalama. Ameoa mke, ana watoto, ana mali, lakini katika hivyo vyote anaona usalama wake uko hatarini sana. Huyu mama kesho ataniacha, hao watoto kesho wanaweza kunikataa, kesho kutwa wanaweza kuhamia kwa mama. Anasongwa, anatafuta mali, anatafuta fedha, anatafuta vitu, lakini akilini mwake usalama wake ni mdogo. Na ndio maana wanaume wengi wanakufa kwa vifo vya ghafla, na kwenye utafiti unaonyesha wababa wengi wanakufa kuliko wamama, yaani wajane ni wengi kuliko wagane. Nini? Ni msongo, lakini matokeo ni kidogo sana. So miba na michongoma kumzalia ni katika namna ya kupata kwa tabu sana. Ukiona riziki yako inapatikana kwa tabu sana, wamama mpo, ukiona unapata matumizi kwa baba kwa tabu sana, ujue michongoma na miba inahusika. Viko vitu vimesonga ambavyo wewe kwa hekima hutakiwi kupambana navyo. Huu mwezi nazungumza sana kuto kupambana. Yaani baba akija nyumbani amekosa ulichomwagiza, hutakiwi kuwa na sauti ya juu. Kadi unavyopanda ndivyo ambavyo anazidi kuchanganyikiwa. Kwa hiyo alitakiwa kurudi nyumbani saa 2, wewe umempigia kelele leo, kesho atakuja saa 4 akute umelala. Akikuta bado unamsubiri unaangalia TV, kesho kutwa atakuja saa 6. Akiona bado unasumbua, ndio umeanza kumfundisha kwenda kukaa vijiweni. Miba na michangoma inapomsonga anahitaji comfort kutoka kwako, yaani mtu wa kumwonyesha wewe uko salama ni wewe. Eva baada ya yote hamwachi Adamu, inaeleweka? Hamwachi. Huko mbele utaona kinachotokea kitu kigumu sana, lakini Eva is there, yuko hapo. Maeva wa leo wakina Adamu wanapozongwa, nyie na nyie mnawazonga na mnawakimbia. Mnainua sauti, mnainua hasira, mnainua maneno. Mwanamke kinywa chake sio cha kuzungumza, kinywa chake ni cha kuomba. Mnatumia vinywa vyenu vibaya, badala ya kuongea na Mungu. Sasa huyu mtu anazongwa, yuko kwenye shida, na nyumbani napo mizongo. Kwa hiyo utawakuta ni wachache kwa kuzaliwa, wachache wanaume kwa kuzaliwa, lakini ni wengi magereza kuliko wanawake. Ni wachache kwa data, lakini ni wengi mahospitali kuliko wanawake. Kwa nini? Yaani nyie mko wengi, ileti mko wengi, lakini kwa nini sisi magereza ya wanaume ni makubwa kuliko ya wanawake, wakati namba nyie mko wengi? Haya, achana na hiyo. Kwa nini hospitali hodi za wababa ndio zina watu wengi kuliko za wamama, wakati ninyi hadi mna kitu kinaitwa leba? Kwa hayo tu, kwa eneo hilo mlitakiwa kuwa wengi kuliko sisi.
Mwangalie jirani yako, mwambie unaelewa? Acha kuzongazonga. Kwa hiyo na nyie tafsiri, badala ya kuwa wasaidizi, bado mko kule Agano la Kale, hamsaidii huyu mtu anayezonga. Nenda baa, wanaume ni wengi baa kuliko kanisani. Why? There are so many. Kwa nini wasiwepo kanisani? Haya hapa tu jamani, tuko hapa eh? Angalia idadi ya wanaume alafu angalia idadi ya wanawake, alafu hao ndio wenye mizongo sasa, alafu hawapo kanisani. Lakini nenda pale panaitwa sijui nini nini, utakuta they are so hivi, na leo ni weekend. Kwa hiyo anafanya mambo mengi, lakini matokeo yako hayaleti furaha ya kutosha, hayaleti amani endelevu, hayaleti comfort endelevu. Ni kwa kitambo. Si jana nilikuwa yaani, angalia, yaani hii nguo hii hata hujaona toleo jipya. Yaani wamama. Hey. Jamaa mmoja akaniambia, mchungaji, hawa watu ishi nao kwa akili tu, kama Biblia iliyosema. Hilo ni neno la kufarijiana la wababa. Yaani siku hizi wababa wanafarijiana, mwanamke ishi naye kwa akili. Yaani baba amejitahidi kununua kitenge, yaani ndio umepita dukani, ndio umeona vyote, ndio hichi. Hey. Yaani amezongwa hapo, anataka kupunguza stress, naye kitenge unamwambia ndio hichi, yaani ndio keki ya birthday yangu hii, ndio keki ya birthday yangu hii. Angekuja hana ndio yaani ukumbuki hata leo siku yangu ya kuzaliwa, amekuja anayo, pokea basi ushukuru. Ah! Wamama, shauri yenu.
Luka 8:14.
Aha.
Maandiko yanasema, na lililoanguka
Aha.
ni wale waliosikia na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli za mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote.
Mimi ninataka kuwaambia kifo kimojawapo au laana ya hakika mtakufa ambayo Adamu aliambiwa na Mungu before kula mti ule wa tunda la mema ya juzi na mema ni kuondoka katika namna ya amani kupelekwa katika namna ya kufikiri sana, lakini anachokifikiri kisimletee matokeo. Nini kinatokea? Mimi ninazungumzia toba. Kuna vitu usipambane navyo, usipambane navyo. Badilisha namna unamwombea mme wako, badilisha namna unamwombea rafiki yako, badilisha namna unaombea mahusiano yako. Kuna vitu nyie mnapambana navyo, sio vya kupambana navyo, ni vitu vya kutubia, kwa sababu huyu mtu hajaondolewa katika laana, yuko katika laana ya kuzongwa na miba na michongoma kumzalia, alafu wewe unataka azae epo kwenye mchangoma. Nani mwenye kazi? Hata kama mnafanya badili, ni wewe wakwenda kukata huo mchangoma, kutafuta kipande cha epo kilicho kizuri, kukiweka hapo na kukivumilia kianze kumachua. Niye mnaanza mnapambana. Okay, nataka niende eneo la saba, eneo la saba, alafu nitalizungumza sana kesho, nitakuwa nimemaliza kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kusoma kwenye hilo eneo la sita, unaweza kusoma Injili ya Mathayo mtakatifu Marko mtakatifu 13:14. Marko mtakatifu 13:14.
Lakini lionapo chukizo la uharibifu likisimama pasipo lipasa, asomaye na asome. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani.
Okay, eneo la saba.
Eneo la saba limegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kupatikana kwa chakula kupitia mahangaiko na nguvu nyingi. Kupatikana kwa chakula kupitia mahangaiko na nguvu nyingi. Kabla ya laana, chakula kilipatikana bustanini. Waliamka na wakakutana na chakula na wakaamua kula walichokihitaji. Lakini baada ya laana wanaondolewa kwenye kukipata chakula kwenye eneo Mungu ameliandaa, kuwapa kazi ya kwenda kutafuta chakula nje ya eneo Mungu ameliandaa. Adamu na Hawa katika Edeni walipata kila kitu, kila kitu, lakini nje ya Edeni kila kitu walichotakiwa kukifanya walikifanya kwa nguvu nyingi. Kwa hiyo hapa unaona hata eneo la chakula linakuwa ni taabu. Ukiona eneo la kupata chakula ni changamoto, ujue bado uko kwenye ile laana ya hakika utakufa. Chakula, kitu kinaitwa chakula cha mchana, asubuhi, jioni, ukiona ni changamoto, ujue unaishi katika uvuli wa laana ya Adam na Eva. Ukiona chakula, narudia tena, unakipata katika hali ya uchungu, ya nguvu, ya mahangaiko, ujue bado uko kwenye eneo la laana ya Adam na Eva. Nini unapaswa kufanya? Nenda shughulika na toba juu ya hiyo misingi, ili uende pale ambapo anasema msihangaike, mtakula nini wala mtakunywa nini. Kwa nini? Kwa sababu ndege wa angani hawalimi wala hawapandi, lakini wanakula. Sasa kama yako haya maneno mawili na wewe bado uko kwenye hili moja, inatakiwa upate kutubu, uhame, ushift, uende eneo la. Anasema sijaiona mwenye haki ameachwa na watoto wake. Kwa hiyo sio wewe tu, ukiona hata wanao uliowazaa wanahangaika kupata chakula, tubia hiyo laana juu yao, huo uvuli uondoke. Mungu awanyeshee mvua, Mungu awafungulie anga, Mungu awaachilie ardhi wazalie matunda, sio wewe tu. Na hapa uondoe ubinafsi kwenye toba, uondoe ubinafsi, usijiangalie wewe tu. Kuna watu wanajiangalia kwa eneo lao. Ah, nenda zaidi ya eneo lako, nenda zaidi ya eneo lako, itakusaidia, itakusaidia, itakusaidia. Eneo la pili, hukumu ya kwanza au bei, hukumu ya kwanza ya ulinganifu wa mauti na uzima na uumbaji. Hukumu ya kwanza ya ulinganifu wa mauti na uumbaji, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 19.
Mwanzo 3:19, maandiko yanasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoiridhia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nao mavumbini utarudi.
Ni eneo la kwanza unaona Mungu anazungumza uumbaji katika hukumu, ya kwamba wewe ni mavumbi. Yaani ni kama Adamu hakujitambua ya kwamba yeye ni mavumbi. Kwa hiyo Mungu anamwambia wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Kwa nini? Kwa sababu hujakubali kutii nilichokwambia, umekubali kutii nisichokwambia. Kwa sababu hiyo mauti na uumbaji vinakutanishwa. Inawezekana usinielewe, twende tusogee C, eneo la nane. Ni C lakini ni eneo la nane. Utaandika tu, itakusaidia. Itakuwa nimemaliza. Si nilisema nazungumza mambo machache, si ndio? Hey, kwa nini amekuwa hivi? Eneo la nane, mauti ya pili Eneo la mauti ya pili, mauti ya pili, mwambie mwenzako mauti ya pili. Eneo la mauti ya pili, moja, kuondolewa kwenye kusudi. Adam na Eva kuondolewa kwenye kusudi. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo, kusudi lilikuwa ni kulima na kuitunza, kutawala na kumiliki, lakini baada ya laana wanaondolewa kwenye kusudi la kulima na kutunza, kumiliki na kutawala. Wanaondolewa kwenye hilo kusudi la wao kuumbwa na wao kufanyika uumbaji na kuwekwa kwenye bustani ya Edeni. Kwa hiyo eneo la pili la mauti ni kuondolewa kwenye kusudi. Kuna watu maishani mwao shetani amewaondoa kwenye kusudi la kimungu, amewapanda kwenye kusudi jingine. Wako wanaishi na wanaona wanaishi, lakini hawaishi kwenye ule kusudi, hawaishi kwenye ule mpango wa Mungu. Eneo la pili, eneo la pili, namaliza sasa hivi, tunaenda kuomba. Mchungaji, tunaenda kuomba dakika chache, na leo tunaombea kitu kimoja tu, alafu tunaondoka. Eneo la pili ni mauti ya kuondolewa palipo nafasi. Mauti ya kuondolewa palipo nafasi. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari ule wa 23, 24, alafu tunamaliza hapo.
Maandiko yanasema 3:23, 24.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo aitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upande wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Ngoja nikwambie, wanaondolewa kwenye nafasi, na hapa wengi wameondolewa kwenye nafasi, wengi hawako kwenye nafasi zao. Vita sio kwa sababu wako kwenye nafasi, vita kwa sababu wako nje ya nafasi, wanataka kurudi kwenye nafasi. Jambo la hatari ambalo linatokea, ambalo ni la hatari kwenye maisha, mimi nilikuwa nasoma nikaogopa, ni Mungu kuweka ulinzi juu ya Eden, Adam na Eva wasipate kuirejea. Lakini eneo la pili ni moto ugeukao. Yaani ule moto ulikuwa unatembea nao, wakitaka kwenda mashariki wanauona, wakitaka kurudi magharibi wanauona, wakitaka kwenda mashariki wanauona. Kwa hiyo hawawezi kuvuka kwenda ng'ambo kwa sababu moto upo. Tafundisha kesho, utanielewa. Napozungumza nafasi na kusudi ninamaanisha nini? Kama Mkristo, baada ya Kristo kuja, anasema na alikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tena. Alafu pale penye anasema Baba, wale ulionipa nimekupa. Sasa kusudi la Mungu kwetu sisi sio sisi kuteseka tena. Nisikilize vizuri. Kusudi la Mungu kwetu sisi sio sisi kuhangaika tena. Kusudi la Mungu kwetu sisi sio kulia tena. Ukienda kwenye Ufunuo anasema mlivyolia yatosha, futeni machozi yenu. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwepo wakati wa kulia, sasa haupo, uko wakati wa kufurahia. Tunafurahiaje? Hapo ndo kwenye click button, na hatutaki. Simama kwa miguu yako. Yesu, Yesu, Yesu. Ha. Kila siku, kila saa, umwamini.
Kila siku, kila saa, kila siku, kila saa, kila siku, kila saa. Taungana na wewe Bwana. Sema tu Bwana Yesu, wewe unastahili, kwa sababu wewe unastahili, ninacho kibali cha kukujilia na kuleta hoja zangu sawa sawa na neno lako. Wewe umesema, njooni tusemezane Asema Bwana. Saa hiyo Bwana, ninakisogelea kiti chako cha rehema na neema. Ninaomba e Bwana, rehema zako na neema yako juu ya yale nitayoyatamka usiku huu wa leo yakapate kibali. E Bwana, umesema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Siwezi kufanya kwa kuitegemea haki yangu mwenyewe, lakini palipo haki yako kuna utegemezi. Saa hiyo Bwana, ninasimama palipo haki yako, ninaomba rehema zako, ninaomba msamaha Bwana, ninatubia juu ya ardhi ambayo kwa hiyo Bwana umenipatia kuishi. Ninatubia juu ya ardhi ambayo katika hiyo umenipatia kufanya kazi. Ninatubia juu ya ardhi ambayo katika hiyo umenipa kufanya biashara. Ee Bwana, umesema utabariki kazi za mikono yangu. Maana yake kama iko baraka inatokana na eneo nililoko saa hii katika ulimwengu wa roho, ninaomba rehema juu ya matamko, juu ya maneno, juu ya maapizo, juu ya kafara, juu ya dhabihu na juu ya sadaka ambazo zilitolewa juu ya ardhi ninayoishi na katika ardhi ninayofanyia kazi, katika ardhi ninayofanyia biashara. Ee Bwana, umesema atakayekutafuta utamwonekania. Mimi siwezi, ila wewe unaweza. Ninainyunyiza ile damu katika hicho kipande cha ardhi kwa mipaka yako. Ninaomba ee Bwana, wewe ushuke, ukomboe, unipatanishe mimi na uzao wangu juu ya hicho kipande cha ardhi, unipatanishe mimi na kesho yangu juu ya hicho kipande cha ardhi, unipatanishe katika ulimwengu wa roho, mimi na wewe katika kipande hicho cha ardhi, unipatanishe na baraka ambazo kwazo uliamuru mimi kuzipata katika hicho kipande cha ardhi. Chochote kilichozuiliwa kinachohusiana na maisha yangu, chochote kilichozuiliwa kinachohusiana na uzao wangu, kwa jina la Yesu ninatumia e Bwana, hayo malango yakaachiliwe, hayo malango yakaachiliwe. Ninatumia hiyo njia, ninaondoa hilo kongwa, ninatumia hayo maneno, ninatumia hayo matamko, ninatumia hizo sadaka, ninatumia e Bwana makafara yao, ninatumia e Bwana chochote kilichofanyika juu ya hicho kipande cha ardhi. Saa hii ninaachilia damu yako inayonena mema, ikanene mema juu ya hicho kipande cha ardhi, juu ya hatima yangu katika hicho kipande cha ardhi, juu ya hatima ya watoto wangu katika kipande hicho cha ardhi, juu ya hatima ya uzao wangu katika kipande hicho cha ardhi. Mtamke kama ni ndoa, sema juu ya ndoa yako. Kama ni mahusiano, sema juu ya mahusiano yako. Kama ni elimu, sema juu ya elimu yako. Kama ni maongezo na promotion, sema juu ya promotion yako. Kama ni kuinuliwa na kukubaliwa, sema, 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 zungumza na hicho kipande, zungumza na hiyo ardhi, zungumza na hiyo eneo. Fika katika ulimwengu wa roho, kanyaga mipaka yako, zunguka katika ulimwengu wa roho, ipige Yeriko, mapigo Yeriko, mapigo Yeriko, lisisalie jiwe juu yako. Kila jiwe likapondwe, kila jiwe likasagwe, maana umeinua toba katika msingi, nao wamepajenga mahali Isemeshe ardhi juu ya mauti, isemeshe ardhi juu ya mauti, isemeshe ardhi juu ya mauti. Tubia kama ilitamkiwa ya kwamba lazima watu wafe, kama ilitamkiwa lazima sadaka ya damu ya mtu, kama ilitamkiwa sadaka ya uhai, zungumza juu ya hiyo sadaka ya Kristo, peleka hiyo sadaka ya damu ya Yesu, peleka hiyo sadaka ya damu ya Yesu. Kama ni mauti katika adhabu, kama ni mauti katika familia, kama ni mauti katika uchumi, kama ni mauti katika afya, kama ni mauti katika uzao, kama ni mauti katika kustawi, isemeshe hiyo ardhi. Kama ni mauti ya mateso na mahangaiko ya watoto wako, kama ni mauti ya mateso na mahangaiko ya familia yako, semesha hiyo ardhi, semesha hiyo ardhi, semesha hiyo ardhi. Peleka hiyo damu ya Yesu ilipe kila deni, ilipe kila madai, iondoe kila walai. Peleka hiyo damu ya Yesu iondoe kila shikilio, ivunje hizo nira. Hiyo damu ya Yesu ifike mpaka vilindini, ifike mpaka palipo madhabahu, ifike mpaka palipo matamko, ifike mpaka palipo mazuio, ifike mpaka palipo mipaka, ulipowekewa mipaka ya kiroho kwa sababu ya ile kipande cha ardhi, ulipowekewa mipaka ya kimwili kwa sababu ya ile kipande cha ardhi, ulipowekewa mipaka katika uchumi kwa sababu ya ile kipande cha ardhi, ulipowekewa mipaka ya maongezeko kwa sababu ya ile kipande cha ardhi, ulipowekewa mipaka ya mafanikio, ivuke hiyo mipaka, ivushe hiyo damu, ikuvushe kwenye hiyo mipaka, ikuvushe kwenye hiyo mipaka, ikuvushe kwenye hiyo mipaka, ikuvushe kwenye hiyo mipaka. Maana neno la Mungu linasema nalikuja ili wawe na uzima, kwa ajili ya wao uzima, maana ni haki yako katika Kristo, ni haki yako katika Kristo, ni haki yako. Uzima ni haki yako, uzima ni haki yako, kuongezeka ni haki yako. Ipeleke hiyo damu, ipeleke hiyo damu, ipeleke hiyo damu ya Yesu, peleka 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 hiyo damu. Tosha neema ya Mungu kuyatambua penye mapungufu yangu, ndipo nguvu zake zatimia. Yanitosha, yanitosha neema ya Mungu. Kuyatambua kwenye mapungufu yangu, ndipo nguvu zake zatimia. Nasikia ndani tu, tusiondoke hatujaombea kipande cha ardhi cha Ilazo. Tu nasikia ndani kama kipande hichi kilitamkiwa mambo fulani, ambacho katika hayo kimeshikilia watu wa Mungu hawawezi kuvuka kwa sababu kipande hichi kilitamkiwa. Sisi twende tutubu. Nasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakininyenyekeza na kuomba, nami nitasamehe dhambi yao. Kuna wakati lazima tukuchukua viatu vya wengine kufanya. Kwa dakika chache tu, nenda tutubia hichi kipande cha ardhi, kisishikilie watu wa Mungu. Tamko lolote la kuua, tamko lolote la kutawanya, tamko lolote la kuzuia, tamko lolote la kufunga lililotamkwa kwenye ardhi hii, basi Mungu akakumbuke rehema yake. Mungu akakumbuke rehema yake. Unaweza ukasema tu pamoja na mimi, sema: Ee Bwana Yesu, asante kwa kuniita kwa zamu yangu. Leo hii kusudi lako ni mimi kusimama mahali palipoharibika. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, saa hii Bwana, ninasimama juu ya kipande hichi ambacho kwacho Mungu ulitupa sisi kukujengea hema lako. Kusudi la kulijenga hema lako ni kukufanyia ibada, ni kukutafuta wewe, ni kukuita wewe, ni kukutana na wewe, ni kukuona, ni kuona ukitenda kazi, ni kuona ukifungua, ni kuona ukiponya, ni kuona ukiinua watu, ni kuona ukibariki watu. Saa hiyo Bwana, ninasimama kwa hiyo damu katika mipaka ya kipande hiki, nami Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako juu ya kipande hiki, matamko, sadaka, maneno, makafara, maneno, mazuio, vifungo vilivyotamkwa juu ya kipande hiki cha ardhi. Ee Bwana, kwa zamu hii ninasimama kuomba rehema, kipande hiki kiachilie uponyaji wa watu wako, kipande hiki kiachilie kuinuliwa kwa watu wako, kipande hiki kiachilie mafanikio ya watu wako, kipande hiki kiachilie amani ya watu wako, kipande hiki kiondoe kila aina ya machozi, kila aina ya maumivu, kila aina ya mateso, kitangaze fadhili zako na wema wako. Kila anayepita na kukanyaga na kufika katika kipande hiki akutane na nguvu zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakipatanisha kipande hiki na utakatifu, ninakipatanisha kipande hiki na madhabahu yako ya mbinguni, ninakipatanisha kipande hiki na mapenzi yako kwa wakati, ninakipatanisha kipande hiki na agano lako, ninakipatanisha kipande hiki na ufalme wako, ninakipatanisha kipande hiki na maserafi na makerubi na wenye uhai na malaika wa mbinguni, ninakipatanisha kipande hiki na mamlaka ya kimbingu, inakiondoa kipande hiki kwenye mamlaka na uhalali wa falme wa giza, mamlaka ya kuzimu, inakiondoa kipande hiki kwenye nguvu za giza, inakiondoa kipande hiki kwenye vita iliyoandaliwa. Ninatangaza fadhili zako, ninatangaza fadhili zako, ninatangaza fadhili zako mashariki, ninatangaza fadhili zako magharibi, ninatangaza fadhili zako kaskazini, ninatangaza fadhili zako na kusini. Malango yote yapitayo katika kipande hiki yakawe ni malango yenye utukufu wako. Ee Bwana, achilia nguvu zako zitende kazi katika ulimwengu wa roho, katika kipande hiki, achilia uwepo wako ukutane na
Katika kipande hichi, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, tunaomba.
Shukuru hata kwa hii siku ya sita. Shukuru Mungu tu. Shukuru Mungu kwa sauti yako.
Asante kwa neema yako Bwana, maana umezidi kuachilia tangu siku ya kwanza, umezidi kuachilia neema yako Bwana. Tunasema
Haiendi bure, haijawahi enda bure na haitaenda bure. Mimi ninafahamu inawezekana usione matokeo sasa, lakini yapo tayari. Shukuru Mungu tu kwa sababu ya hiyo damu. Shukuru Mungu tu kwa sababu ya huo mwili wake. Shukuru Mungu tu kwa sababu ya kujitoa sadaka, ili wewe ushiriki, upate agano jipya, upate msamaha, upate rehema zake. Shukuru Mungu tu kwa hiyo damu, ilazimishe damu yake. Mshukuru Mungu, shukuru Mungu, maana wako ambao walihitaji kushiriki, lakini kwa nafasi hawawezi tena, kwa hali walioko hawawezi tena, kwa mazingira walioko hawawezi tena, lakini wewe umeweza kushiriki, wewe umeweza kushiriki. Shukuru Mungu tu, shukuru Mungu. Kadri unamshukuru Mungu, ndani yako inaumbika, inaumbika kwa kile ambacho ulikuwa unaenda kushiriki kwacho, inaumbika kwa kile ambacho ulikuwa unatamka unaposhiriki, inaumbika kwa sababu ya vile ambavyo umesema, inaumbika kwa sababu ya vile ambavyo umesemesha. Shukuru Mungu tu, mshukuru Mungu tu, mshukuru Mungu tu.
Asante kwa upendo wako, maana kwa upendo wako Bwana, kwa maana jinsi ulivyotupenda hata kumtoa mwanao wa pekee, ili kila atakayeamini awe na uzima wa milele. Yesu, tunasema asante Bwana Yesu kwa ajili yako, tunasema asante kwa
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako. Asante kwa kuniwezesha kusimama katika madhabahu yako. Si kwamba ninastahili, lakini ninajua umenistahilisha. Asante kwa sababu ya hiyo neema ambayo umenipatia mimi kutumika kama kipaza sauti chako. Asante kwa sababu ya kila mtu Mungu uliyempa nafasi ya kufika katika ibada hizi kwa wiki hili la kwanza. Asante kwa wiki pia la pili. Asante pia kwa wiki la tatu. Asante pia kwa wiki la nne. Ninajua wewe umekusudia kufanya jambo jipya, na katika hilo hutachelewa wala hutawahi. Wewe ni Mungu uishie na ni Mungu utendaye kama Mungu. Asante kwa sababu ya matoleo ambayo watoto wako wamekutolea na ambayo watakutolea tena. Asante kwa sababu ya sakramenti ambayo katika hilo ni damu halisi ya kwako na ni mwili wa kwako, na tumefanya kwa agizo lako. Asante kwa sababu sisi tumetii kutekeleza kila umesema, na wewe utafanya kama neno lako lisemavyo. Ulifuatilia neno lako upate kulitimiliza neno lako, e Bwana, neno lako likatimilike, neno lako la wakati, neno lako likatimilike, neno lako la majira, neno lako likatimilike, neno lako la miaka, neno lako likatimilike. Watoto wako wakastawi katika wewe, wakafanikiwe katika wewe, wakainuliwe katika wewe, wakalindwe katika wewe, wakatunzwe katika wewe, wakabarikiwe katika wewe, wakafadhiliwe katika wewe, katika jina la Yesu. Chochote kilichowazuilia kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu yako e Bwana kikawaachie. Chochote kilichozuilia baraka zao kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu yako e Bwana kikaachilie. Chochote kilichozuilia hatua zao kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu yako e Bwana kikaachilie. Chochote kilichozuia hatua zao kwa damu ya Yesu na kwa mamlaka ya jina lako e Bwana kikaachiliwe. Majira yaliyocheleweshwa yakarejeleshwe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Majira yaliyocheleweshwa yakarejeshwe, Mungu kibali, hatua zilizocheleweshwa e Bwana zikarejeshwe, uzao, maongezeko yaliyozuiliwa e Bwana yakaongezeke katika jina la Yesu. Usiku e Bwana tunaliazimisha jina lako tunapotoka saa hii Bwana, uende na watoto wako. Hema yako e Bwana tunaiacha mikononi mwako kwa sababu ya ibada ya kesho. Wote ambao Mungu wataingia kutana nao na kile ambacho Mungu umekusudia wakakipokea katika jina la Yesu. Mioyo iliyo ifanye kuwa mioyo ya nyama, mioyo isiyo na ibada ifanye katika ibada katika jina la Yesu. Wanapoingia katika viunga hivi, wakakutane na nguvu zako, wakakutane na uwepo wako, Na ukuu wako, wakakutana na mamlaka yako, wakakutana na mkono wako. Sisi tukanyamaze, lakini wewe Mungu kaseme nao. Sisi tusionekane, wewe Mungu kaonekane kwao. Sisi tusitoshe, wewe Mungu katoshe kwao. Sisi tusiweze, wewe Mungu kaweze kwao. Katika jina la Yesu tunalinyamazisha anga saa hii, mharibu asipate nafasi. Tunatiisha ardhi saa hii, mharibu asipate nafasi. Tunatiisha milima saa hii, mharibu asipate nafasi. Katika jina la Yesu tunaandika neno lako ya kwamba wamebarikiwa, ya kwamba wanatetewa na wewe, ya kwamba wanainuliwa na wewe, ya kwamba wamenunuliwa kwa damu yako, ya kwamba wao ni limbuko la maisha yako katika jina la Yesu. Ndivyo ambavyo Bwana tunaondoka uweponi mwako. Enda nasi saa hii sawa sawa na mapenzi yako, na wale ambao Bwana watatusikiliza na wanatusikiliza, endelea kuwabariki, usiache, maana wewe ni Mungu usiye na umbali. Asante kwa sababu ya hiyo neema, kwa ajili ya utukufu wako Kristo tumeomba, amen, amen, amen.